Alhaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakuna shaka msiba, taarifa unazo.
Bila shaka na natambua msiba, nimepata taarifa mapema jana, japo tumeshindwa kuwahi kwenda kuzika kutokana na sababu mbalimbali za hapa tulipo na kuweza kuwahi mazishi kwa wakati, lakini kimsingi natambua uwepo wa msiba wa Sheikh Muhammad Idi.
Sheikh Mohamed Idi kwenye nafasi aliyokuwa nayo ya mwanazuoni miongoni mwa wanazuoni wakubwa kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Kwanza nifahamu ulikuwa wapi wakati unapata taarifa ya msiba na ilikuwaje?
Nimepata taarifa ya msiba nikiwa Dodoma, kwa maana nilipata taarifa kupitia groups mbalimbali za Kiislamu ambazo zimetoa taarifa jana mapema. Kwa hiyo kuanzia kwenye saa 5 saa 6 hivi tayari nilikuwa nimeshapata taarifa za msiba wa Sheikh Muhammad Idi. Kwa ufupi nilikuwa niko Dodoma.
Uko Dodoma. Unaweza kumwelezea vipi wakati wa uhai wake na nafasi yake katika dini ya Uislamu, yale alikuwa akiyafanya?
Sheikh Muhammad Idi ni moja kati ya mashehe wa kuigwa, wa mifano sana kwa sababu ya maisha yake binafsi, kwa sababu ana nafasi kama 3, 4, 5 ninazoweza kumzungumza nazo Sheikh Muhammad Idi. Ya kwanza, Sheikh Muhammad Idi alikuwa ni mtatuzi mzuri wa migogoro ya ndoa, na katika watu ambao amejaribu kwa kiasi kikubwa kuzilinda ndoa za watu, yeye Mwenyezi Mungu amrehemu. Nimeshuhudia kesi mbalimbali za kiimani za kindoa alizopelekewa na kwenda kuzitatua. Lakini pia Sheikh Muhammad Idi alikuwa ni mtatuzi mzuri wa migogoro ya mirathi, watu mbalimbali ambao wamefiwa na wazazi wao na wakawa wanakinzana utaratibu wa kurithi, yeye amekuwa akiwatolea maelezo na nikiri kwamba watu wengi walifaidika katika hilo. Lakini pia Sheikh Muhammad Idi alikuwa mwalimu mzuri wa kuzungumzia kesi za mirathi na ndoa, yani kuzizungumza kwenye vyombo vya habari, kutoa mafundisho yanayohusiana na swala la ndoa na mirathi kwa ujumla wake. Sheikh Muhammad Idi alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya kazi kubwa na ni mashehe wazuri kabisa. Lakini ni mmoja wa mashehe ambaye alikuwa akijaribu kutatua migogoro inayotokana na msimamo wa mwandamo na wa mwezi, swala zima la muda wa kufunga, muda wa kusimama hija, Arafa na kadhalika. Ni mmoja kati ambao watu ambao wametoa hoja za msingi sana katika kutetea au kuelezea. Lakini pia ni shekhe pekee amewahi kuwa wazi kwamba pale mtu anapoona msimamo wake haulingani na msimamo wa mwingine, asiulazimishe msimamo wa mwingine kuwa lazima uwe kama wa kwake, wala asilazimishe wa kwake uwe kama wa mwingine. Madhari hatutoki katika dini kuhitalafiana katika Uislamu kupo, kulikokatazwa katika Uislamu ni kufarikiana. Kwa hiyo amekuwa na hilo pia. Lakini Sheikh Muhammad Idi amekuwa ni shekhe ambaye alikuwa anaweza kuishi na watu wa malika yote. Vijana alikuwa nao, wazee alikuwa nao, wanachuoni alikuwa nao. Ikumbukwe mpaka anaondoka duniani pia alikuwa ni mmoja kati ya mtendaji mkuu wa Haya Ulamau, yani baraza la wanachuoni wa Tanzania. Yeye ndo alikuwa mtendaji na mratibu mkuu wa baraza hilo, na ndio mtu ambaye alikuwa anakaa ofisini masaa 24/7, 24/7 alikuwa anakuwepo pale muda wote. Unaweza kwenda ofisini pale saa 6 usiku ukamkuta yuko pale anaendelea ima kusoma ama kutatua changamoto za watu na kadhalika. Wallahi, siku moja niliwahi kumuuliza, kaka, unapata muda gani wa kukaa nyumbani na familia? Aliniambia, kazi zetu unaweza kuwaruhusu mpaka machizi wa kupigia simu. Simu zangu hizi kaka, mimi hata machizi wanapiga simu saa 8 usiku, mtu anaweza kupigia simu akwambia nakusalimia. Kwa hiyo nimejaribu kuwaelekeza wake zangu waone namna ambavyo wanatakiwa kuishi na mimi kwa sababu ya majukumu niliyoyabeba katika kutatua changamoto za Uislamu na kuwapelekea mbele Waislamu. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Idi alikuwa ni mtu wa hivyo, lakini ni mwana msomi mzuri aliyekuwa akizungumzia swala la amani. Sheikh Muhammad Idi ndio mwandishi pekee Muislamu aliyezungumza nguzo kadhaa za amani katika taifa letu la Tanzania na jumla na duniani kwa ujumla. Aliandika kitabu kinachozungumzia mambo ya amani.
Kitabu ambacho mimi alinipatia bure, nilikisoma na nilijifunza vitu vingi, na ndio maana tangu wakati ule nilikuwa mwalimu mzuri sana wa kuelekeza namna ya kuitunza amani kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu. Kwa Sheikh Muhammad Idi, tukitaka kuhadithia habari zake tunaweza tukamaliza mwezi, mwaka, lakini matamu na mazuri yake hatuwezi kuyamaliza kuyazungumza. Kimsingi alikuwa mmoja kati wa mashehe wa mfano wa kuigwa
Umeshawahi katika nafasi yako hii na namna ambavyo alivyokuwa anafanya kazi, kuna sehemu mlikutana na mkashirikiana na mkafanya jambo?
mara kadhaa katika harakati za dini. Kaka yangu yule nimefanya naye mara kadhaa, sio moja, sio mbili, sio tatu, mikutano kadhaa tumekutana na kufanya dini. Lakini pia kwangu amekuwa mwalimu, kwa sababu ni mmoja wa watu ambao katika maisha yake aliwahi kunipa fursa ya kunipa private number yake ya familia na kunitaka niongee na yeye hata kama ni saa 8 usiku. Lakini si mimi tu, hata wake zangu aliwapa nafasi ya namba yake ya private ya familia. Mimi nilipewa uhuru na nafasi ya kufika nyumbani kwake na wake zangu muda wowote, wakati wowote, kwa jambo lolote. Kwa hiyo niseme tu Sheikh Muhammad nimefanya naye kazi ya dini.
Nini unajifunza kutoka kwake ama umejifunza kitu gani katika historia, katika maisha yake na mpaka hivi tunazungumza leo anazikwa?
Kitu kikubwa, mwanadawa unatakiwa uishi na makundi yote. Usiwe mtu wa hasira, usiwe mtu wa visasi, usiwe mtu wa kuchukia chukia, uwe mtu wa kukubaliana na rai za watu mbalimbali na kuishi nao vile walivyo, ili kuhakikisha kila mmoja anavuna matunda kwako. Kwa kawaida mwanadamu wanatofautiana. Kuna anayetaka kuvuna huku anakusifu na kuna anayetaka kuvuna kwako huku anakulalua. Wapo pia nyuki ana asali, lakini yapo makundi ya watu anapotaka kwenda kuchukua asali lazima amchome moto nyuki kwanza. Haina maana anamchukia nyuki, bali anahofia kuchukua asali bila ya kupata ukaribu naye au kuweka ukaribu naye. Sasa mimi nilichojifunza kwa Sheikh Muhammad ni mmoja wa watu ambao alikuwa anaweza kuongea na mtu ambaye hata ambaye alikuwa anamsema vibaya, anamtukana, anamkejeli, anamkebehi. Yeye alikuwa ni mtu wa kukaa na kuzungumza naye, na alikuwa anakubali suruhu pale inapotakiwa suruhu ya kuwapatanisha au kumpatanisha na watu ambao pengine walikwazana katika mitazamo. Kwa hiyo Sheikh Muhammad Idi ni mmoja kati wa mashehe wa mfano wa kuigwa katika nchi ya Tanzania, na naamini katika Ahlul Janna. Mimi sina mashaka kuwa ni miongoni mwa watu wa peponi. Ana mema mengi ameyafanya ambayo sitaki kuamini kwamba ana maasi anaweza kuvunja mema yake. Kwa hiyo naamini ni katika mashehe wema na katika mashehe watakaolipwa janna na Mwenyezi Mungu kwa kazi kubwa aliyoifanya.
Taarifa za msiba wake kidogo zimekuwa za kushtusha kwa sababu baada ya kutoka taarifa nyuma hakukuwa na taarifa kwamba alikuwa labda anaumwa na alikuwa labda ana jambo ambalo limetokea la ghafla, kwa mfano labda ajali na vitu kama hivyo. Tumekuja kusikia tu kama amefariki dunia, japo maelezo ya kutosheleza hatujayapata kuhusiana na nini kimemtokea hasa. Hiki kinatufundisha nini sisi?
Ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema almautu yati baktatan, mauti unakuja kama ghafla. Almautu yati baktatan, mauti unakuja ghafla. Hakuna anayejiandaa wala kujipanga kwenye swala la umauti. Kwa hiyo ninachotaka niseme tu, hii tunataka tujifunze sisi tulio hai kwamba hakuna mwenye garantia ya uhai. Wala haihitaji mpaka uumwe sana, watu wapewe taarifa, wakutembelee, wakupe pole. Wakati mwingine anaweza kuja ghafla, ukaumwa asubuhi ukafariki jioni. Haya ndiyo mipango ya Mwenyezi Mungu katika uhai wetu, kwamba uhai wa mwanadamu unashikiliwa na maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Muda anapokuhitaji anakuita, na hakuna wa kuzuia wito wake pale atakapokuhitaji Mola wako. Kwa hiyo tuishi kwa tahadhari, kwa maana ya kufanya ibada, kujiepusha na maasi, lakini kuongeza kasi ya mema ili kuhakikisha kwamba akhera kwetu inakuwa bora kuliko dunia yetu.
Neno lako labda kwa kusema, kuna unazungumza na umma unakutazama hapa, kifo cha Sheikh Muhammad Idi, lakini pia kuna jambo inawezekana unatamani kulisema ambalo sijakuuliza juu ya kifo cha Sheikh Muhammad Idi, lakini pia maisha yake kwa ujumla.
Kwa ufupi ni waombe tu Waislamu Tanzania na duniani kwa ujumla, Mahali popote walipo, tukithirishe dua kwake, kwa sababu mwendo ameumaliza na hana amali nyingine atakazochuma baada ya hapa. Kwa wajibu wetu sisi na familia yao kwa ujumla kuhakikisha kwamba tunamfanyia dua za kutosha ili kuhakikisha tunaongeza katika mfuko wa amali njema katika mizania yake, na Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama amfufue akiwa amejifahari kukaa Jannatu Firdausi pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Nikushukuru sana Alhaji kwa muda wako.
Asante, nashukuru pia. Asante sana, nashukuru sana, asante.
Naam, shukran, shukran sana. Na mtazamaji, tunakamilisha mahojiano yetu na Alhaji Dr. Sulle ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Islaah Islamic Foundation yenye umiliki wa vituo vya dua vya Islaah Islamic Dua Center. Amezungumza hapa vizuri kabisa akimwelezea Sheikh Mohammad Iddi ambaye yeye leo Ijumaa anazikwa kule Tanga, na karibu kila Muislamu na asiyekuwa Muislamu anaweza kufahamu vizuri na kumfahamu shekhe huyu ambaye ametotoka. Ni kushukuru sana kwa wewe ambao umetazama, kwa kutufuatilia kile ambacho kimeendelea katika msikiti huu wa Masjid Ghazal hapa Dodoma, msikiti ambao Ijumaa imeswaliwa hapa na Alhaji Dr. Sulle. Nikushukuru pia kwa kuwa pamoja na sisi, lakini pia niwashukuru wale ambao wamewezesha safari yetu ya kufika hapa Islaah Islamic Dua Center, ambao wao ndio wanatusapoti kwa kiasi kikubwa kukuletea picha na mahojiano kama haya, lakini pia darasa na elimu ambayo imekuwa ikitolewa na mashehe mbalimbali, lakini pia wahadhiri tofauti tofauti katika maeneo tofauti tofauti ambako tunakuwa tumefika. Mimi naitwa Ali Ngamba, nyuma ya kamera amekuwepo Jamal Hamza. Nikusihi tu kwamba tufuate katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Fields pamoja na mtandao wa TikTok kwa kuandika Islaah Islamic TV. Asante na endelea kutufuatilia.